Na mtazamaji wangu, siku chache tu baada ya mtafaruku wa kisiasa kati ya DP Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kupanuka kuhusu nani anafaa kuwa naibu rais wa William Ruto 2027, waziri wa usalama na mambo ya ndani Bwana Kithure Kindiki sasa hivi ameweza kuvunja ukimya wake na kuonyesha hasira. Katika chapisho la mtandao wa kijamii, katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki ameweza kutoa onyo kali dhidi ya kujihusisha katika mijadala ya kisiasa kuhusu uchaguzi wa 2027 huku akiwaonya Wakenya, akiona mazungumzo kama haya kuwa ya kipuuzi, chuki ya watu na ya zamani. Kindiki ambaye amepewa dhamana na Rais William Ruto kusimamia mipango ya mageuzi ya utawala alisisitiza haja ya kuwa na mkabala uliokomea na makini zaidi wa mijadala inayohusu mustakabali wa kisiasa. Mwanasiasa huyo mzoefu na afisa huyo wa serikali alionyesha wasiwasi wake juu ya kile anachokiona kama mabadiliko ya mapema ya mwelekeo mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi mkuu. Alitaja mijadala kama hiyo kuwa doa katika ukomavu wa demokrasia ya Kenya na akataka kujitolea kwa pamoja kutanguliza ustawi wa watu badala ya ujanja wa kisiasa. Nikirejelea maneno yake mwanzo kwa lugha ya Kiswahili, mazungumzo ya kisiasa kuhusu uchaguzi wa 2027 au chaguzi zingine zijazo mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu hayana busara, yanachukiza watu na ni ya kizamani, ni doa la ukomavu wa kidemokrasia yetu. Rais Ruto amenipa jukumu la kusimamia mipango ya utawala wake kwa mabadiliko ya nchi yetu kuwa nchi salama kwa kizazi hiki na kijacho, alisema Kithure Kindiki. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu maneno rasmi Kithure Kindiki kupitia mtandao wake wa kijamii wa X, yani Twitter, "Political talk about the 2027 or other future elections a year after a general election is tactless, anti-people and primitive. It is a blot on the maturity of our democracy. President Ruto has assigned me the role of championing his administration's programs for the transformation of our country into a sustainable, safe homeland for this and future generations. This sensitive role demands relentless focus and total abstinence from all manner of distracting misadventure. The ongoing debate ought to stop, but if it must proceed, I respectfully request that my name should not be dragged in it. May God bless Kenya."